Aba,
You already know.
nataka leo nione Shazam yako. Hizi ndi titi, hizi ndi titi.
Mm-hmm.
Abba Process.
Yeah, man.
DJ Big Chawa. Sekunde 3 unaniambia ngoma ya nani?
Okay, here we go. Okay. Hiyo nyimbo aliimba Oten.
Yes.
Inaitwa Mimi. Mimi napenda na maneno mimi.
Nice.
Hiyo nyimbo ya Dully Sykes. Hiyo nyimbo inaitwa come on. Yeah. Nimesahau jina lake, lakini nyimbo ya Dully Sykes.
Tamu za watu ushakosa.
Nyimbo ya Dully Sykes.
DJ Big Chawa, DJ Big Chawa na Abba Process.
Kali poa. Kama maisha yenyewe ndiyo haya, we Bitozi wewe. Ndiyo haya. Yeah. Hiyo nyimbo inaitwa okay, we Bitozi. Ameimba nani? Ameimba Last Lion na Agosto Wakaya, if I'm not mistaken.
Na Wagosi wa Kaya.
No, hiyo Last Lion na nani ameimba?
Umekosa sana.
Na no.
Dr. Leader na Mkoloni.
Mkoloni, yeah, Mkoloni. Yeah, Hardmad na Last Lion.
Wawili tu, Hardman na Ras Lion.
We Bitozi, we Bitozi wewe. Siulize okay, sikia.
Kwa mara ya mwisho Aba
Last Lion, Hardmad na Mgosi wa Kaya.
na Mgosi wa Kaya. Umekosa kwa mara ya kwanza.
Nani?
Ni Hardmad kwenye chorus,
Lakini
Ras Lion Tusulukucho na Johnny Walker.
Last Lion, na Johnny Walker, okay, sawa.
RIP Johnny Walker ameshafariki.
Lakini sijakosea, nimesema nyimbo ni gani? Nimepotea na mtu anaimba. Okay, let's go, let's move. Ah, nyimbo mpya hiyo, mbona nyimbo mpya rafiki yangu? Okay. Pause. Hiyo nyimbo inaitwa naijua kabisa nyimbo lakini ngoja.
Abba Process na DJ Big Chawa, DJ Big Chawa, DJ Big Chawa.
Okay. Imekaa vibaya. Iye bado hajatulia, imekaa vibaya.
Ngoma inaitwaje, ni ya nani?
Yeye bado hajatulia, imekaa vibaya. Yeye bado hajatulia. Last Lion na yeah, sikumbuki vizuri lakini Last Lion nyimbo.
Na Mr. Ebo.
Ah, no, sio lakini
Umekosa. Huyu jamaa
Kalpi,
Kalbi.
man.
Biti ya nani?
Sijui nirudi kijijini. Hiyo beat ni ya Majani,
Yeah.
Majani. Yeah.
Uko vizuri hapa.
Majani. Poa. Hiyo nyimbo ameimba Hua. Ameimba Dino. Au sio bana? Nyimbo inaitwa Miaka Mingi, amemshirikisha Mez B. Yeah, amemshirikisha Mez B. Dino, yeah. Dino amemshirikisha Mez B. Ndio.
Nice.
Here we go.
Sauti ya gharama.
Sauti ya Gharama, exactly.
Mingi sana
Poa.
Henry
Poa. Hiyo nyimbo inaitwa Baby Boy Angekona na Tabasamu. Hiyo nyimbo ameimba Besta ameshirikishwa.
Ni Datas.
No, Besta amemshirikisha huyo jamaa
I love you, baby.
Anaita nani? Besta?
Besta.
Nice.
Besta, yeah.
Ah!
Yeah. Nimeingiza
Too bad for the game. Abba Process. Huyu ni nani?
Huo nani huyo? Huo nani huyo?
Mtu mkubwa sana, ngoma yake ya kwanza kumpeleka. Alimshirikisha Jmo.
Intro hiyo, intro gani hiyo? Mbona inasumbua hiyo?
Nakupa tips.
Iongeze mbele kidogo tusikie mpaka mbele.
Nakupa tips.
Mpaka mbele kidogo tusikize. Sasa
Hapana.
Ungeenda mbele kidogo Big Chawa.
Selemani Msindi, Mfalme Rhymes, Afande Sele, acha kupiga mayowe.
Okay, Afande Sele. Acha.
Kona zote nachunga, namtuliza yeyote mchezoni, naweka nanga, nacheza.
Sawa. Sawa, sawa, let's go. Let's move, let's move.
Mr. 2 aka Sugu, eh?
Weka mbele shajua.
Haya, ndio. Ngoma unaijua.
Ah.
Naijua nyimbo eh.
Albamu inaitwaje hii ngoma?
Wanakuita sugu,
Sugu, nyimbo inaitwa Sugu. Hapa bado Sugu hivyo hivyo.
Album.
Sugu ndio.
Kweli? Hapana.
Wanakuita Sugu.
Nani?
Ila wewe Sugu na Star Thomas.
Nani?
Lakini album sikumbuki vizuri jina lake bwana.
Ni mwaka gani?
Hiyo iko ni 2009.
Ah, wewe 2009 juzi hapo hata Alikiba ashatoka ni mainstream.
Ah, wanakuita Sugu. Ah, okay. 2006, 2006. Hiyo 2006. Bado nyuma sana.
Kosa, umekubali, umekosa.
Kweli?
Ni karibu.
Kweli?
Ni nyuma zaidi.
Haiwezi kuwa 2003 bwana. Haiwezi kuwa 2003.
Ni nyuma ya 2003.
Kweli?
Wanakuita sugu, wanakuita
Nani?
Okay, 2002 hiyo. Katika kama nimekosea basi.
Nani?
2002.
2002.
Album inaitwa Millennium.
Millennium, okay, sawa. Okay.
No, mwaka 2000 imagine ngoma.
I'm not so sure about that. Sitaki kudanganya.
Millennium, yeah, Millennium mwaka 2000.
Lakini najua nyimbo najua ame chorus ameimba Sarah Thomas.
Na ndio inaitwa Millennium ni mwaka 2000.
Okay.
Yeah.
Okay. Let's go. Ah, stopisha. Nyimbo hapo hiyo ni ya Inspector Harun. Nyimbo inaitwa Sonia. Au sio bwana, amemshirikisha Juma Nature. Au sio bwana, hiyo beat hiyo ni P Funk Majani.
Album gani?
Sikumbuki, nitakudanganya kwenye album.
Kwa taarifa yako album inaitwa Nini Chanzo, nyimbo ya Juma Nature, Sonia.
Yeah, nyimbo ya Juma Nature, sio? Sio Inspector.
Hapana.
Sonia nimesema sasa mtoto Sonia. Okay. Lakini kwa sababu nimechanganya hapo.
Umesema nani? Ni Inspector Harun featuring Juma Nature.
Eti Juma Nature lakini nyimbo Sonia.
Eh.
Nyimbo naijua lakini nimechanganya na nyimbo moja hivi.
Eh.
Lakini mimi nyimbo naijua vizuri. Yeah, let's go. Okay, come on. Are you serious?
Ukipanda basi unakuta watu
Watu kibao au watengwa hao. Wateule, wateule.
Jibu la kwanza ndio nani save, umesema Watengwa.
Ah, hao ni wateule.
Wateule albamu inaitwaje?
Watu kibao. Babake kila kona watu kibao.
kibao, town unakuta watu kibao, ukiingia ofisini unakuta watu kibao,
Mwaka gani?
2001 hiyo.
babake kila
2000?
Na moja.
2003 hii.
watu kibao, ukienda hospitali
Ah. Hiyo nyimbo hiyo inaitwa hiyo Top Band. Au sio bwana, nyimbo hiyo, nyimbo ya Top Band.
ukipanda basi unakuta watu kibao, ukifika
Hiyo ndani hapo. Pause nikwambie. Hiyo nyimbo ni ya Top Band. Au sio bwana?
Mwaka gani?
Sasa hii hapo hiyo nilikataa ni 2005, 2005, 2005.
Safi, safi.
Ine 2005 mimi niko darasa la 5 kipindi hicho.
Tano kabisa. Hapo ni wasanii gani?
Hapo Top Band yupo TID, yuko Q Chief, yuko Mr Blue. Au sio bwana? Basi hapo watatu tu.
Nice. Nice.
Nilikataa, sasa nimekubali.
Okay. Wewe hiyo nyimbo hiyo, hiyo nyimbo ni ya TID inaitwa, amemshirikisha J Mo kama sikosei.
Hapana.
Malaika mpenzi njoo, Mona Lisa mpenzi njoo, ninde tufunge ndoa, Mona Lisa mpenzi.
Ngoma haitwi Mona Lisa, ni ya TID haitwi Mona Lisa, amemshirikisha nani?
Ngoja ngoja ngoja.
Sio Jmo.
Nakuwaza waza wewe. Wewe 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 wewe. Lakini nimepatia mpaka hapo ni TID.
TID.
Nyimbo Mona Lisa.
Sio Mona Lisa. Sio Mona Lisa na wala sio aliyeshirikisha sio Jmo.
Wewe wewe, si ndio hiyo? Mona Lisa mpenzi njoo.
Ngoma inaitwa Rahisa, ni ya TID.
Raisa sio Mona Lisa.
Rahisa.
Okay, Raisa mpenzi njoo.
Njoo.
Lakini najua nyimbo naijua.
TID na Mwana FA.
Na FA, okay, sawa.
Album gani unajua?
Sijui album.
Raisa mpenzi njoo, tukapile tufunge
Raisa.
Album ndio kuja kuambiwa
Basi mimi nilikuwa najua Mona Lisa. Miaka nenda miaka rudi.
album inaitwa Girlfriend, ambayo ilikuwa ni soundtrack ya movie ya Girlfriend mwaka 2000 na ngapi?
Girlfriend, okay, girlfriend, okay. Movie ile, yeah, ndio. Na hiyo mpaka 2005.
Na tatu.
pande chati njoo, wivu wajinyonge.
Sasa pause. Kwa sababu unajua nimekuwa mimi Mona Lisa. Kwa sababu aliact naye hiyo movie alikuwa ni Mona Lisa.
Ni Mona Lisa.
Kwa sisi wote mtaani tulikuwa tunajua ni Mona Lisa.
Mona Lisa mpenzi njoo.
Umeona bwana? Kwa hiyo okay, yes.
Na hii album ya Girlfriend, ndio maana nikwambia ile niko busy, ile watu kibao niko busy ni mwaka 2003. Hiyo album ya Girlfriend ilikuwa pia niko busy.
Hiyo 2004 bwana.
Na tatu. Tutabeti hapa.
Kweli? Hapana, tuendelee. Okay.
Of course nadhani unasema 2004 kwa sababu ni 2003 kwenda 2004.
Me pengine yeah. Bado hiyo nyimbo imenipotea kidogo. Yaani sisikia, sijajua vizuri bado. Bado sijajua vizuri. Bado sijajua vizuri.
Huyu ndiye rapper ambaye alijaribu kila kitu. Yaani akawazingua kila kitu. Akafanya kila kitu lakini bado watu wanampenda kama mwana hip hop wa misingi. Alishaimba mpaka mduara, taarabu. Alishaimba nyimbo mpaka za mwambao zile.
Ndio kuna nani?
Zuku.
Solo thing, huh?
Uko vizuri sana, ni so thing huyo.
Okay, solo thing, okay.
Mpaka hapo ushapata.
Okay. Good to go, good to go, good to go.
Uko ndivyo mpaka hapo ushapata. Hata kama hujui wimbo.
Good to go.
Aya, nilikupenda sana.
Si ulinikataa, sasa vipi leo nafaa?
Unanikataa, okay. Sawa, let's go. Sasa nyimbo una play hapo tu.
Hii ni ngoma kubwa sana hapa.
Play kidogo.
Sihitaji kuplay zaidi hapa.
Okay, wapambe yetu soko au sio hiyo?
Hapana.
Na play basi vizuri nisikie.
Hujapotea sana ujue. The same production.
Si ndio?
The same production Soundcrafters.
Okay. Soundcrafters. Busy man. Ah, nikilala naota ash.
Album gani?
Tum tum tin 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 tum. Aba bora nasahau sana mimi bwana. Kiukweli najua sana singles hizi.
Msanii nani?
Q Chief.
Yuko na nani? Wako wawili humu ndani.
Yuko na Lady Jaydee.
Nice. Album inaitwa Mwanamnyonge.
Yeah. Okay, mwana mnyonge, okay.
Naota, naota kama unaniita.
Professor J.
Album gani?
Machozi jasho na damu.
Nice. 2000 na ngapi?
Jina langu lina hadhi ya kisuperstar. Jina langu linaongeza idadi ya maadui.
2000 na ngapi?
2001 to 2002.
Woo! Mpalange shit.
Nyimbo hiyo ametengeneza producer anaitwa Roy RIP, lakini ameimba Nura, au sio bwana, Baba Styles.
RIP. Baba Styles.
Right here. Okay, that's something Nura, no, Nura aka Baba
The one and only Nura, aka
Baba Styles.
Styles. Okay, niko na Somali.
Lee Roy.
Ndana G Records, Chamber Squad, you wanna hey, utaipenda.
Yeah. Utaipenda hii.
Akatizapo kila street midume nyoyo za
Ai bwana, hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Kuita.
Hiyo hapo, hiyo ni 2004.
Yeah.
2004, yeah. Mimi niko darasa la 4 nakumbuka Ice Cream.
Ngoma inaitwaje? Ice Cream.
Yes.
Unakumbuka moment gani kipindi hicho?
Bana, kipindi cha kwanza kabisa mimi nilikuwa naanza kushangaa videos zinazoshutiwa. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa at least na uwezo wa kujifikiria kwamba bwana, hii video imeshutiwa vipi, ameshoot kipindi kile AJ Adam Juma, my brother.
Ndio video ya kwanza Adam Juma hii.
Yeah. Ameshoot Adam Juma. Mpaka zile blue screen nini nini, so ilikuwa da amazing.
Na mwaka ule ulikuwa unajua kwamba ni blue screen, blue screen.
Nilikuwa najua.
Ulikuwa na exposure sana. Mimi nilikuwa naona kama huu mnyama mpaka siuelewi kama wa mbele.
Kwa sababu nilikuwa najaribu. Nilikuwa najaribu, yeah, nilikuwa najua. Yeah.
Nice.
Mr. 2 AK
Mr. 2. Okay. Japo hiyo nyimbo ameimba Ray C, Maze B na Nura. Nyimbo inaitwa ngoja. Kama vipi nataka kama vipi, nyimbo inaitwa kama vipi au sio bwana eh?
Mr.
Yeah. Yeah.
Da.
Bas kama vipi nataka kwenda nawe. Yeah. Yep. Okay. Hiyo nyimbo ameimba Mchizi Mox. Masela vipi mambo? Yeah.
Da. Aba wewe ni Shazam ya Bongo Flava.
Let's go. Okay. Hiyo nyimbo ametengeneza no.
Inspector Harun.
Hiyo nyimbo ametengeneza Juma Nature. Beat ametengeneza mtu mzima Majani, au sio bwana? Yeah.
Hiyo mzee wa busara, no sio mzee wa busara. Nakwambia hiyo ya Sinta hiyo. No sio Sinta. Nakwambia si nini jala. Ah, bwana wewe usinitende bwana.
Album gani?
Okay, nyimbo gani nishaijua tayari. So yeah, album sikumbuki kiukweli.
Staki Dem.
Stack Them, yeah, Stack Them.
Albamu ya ugali.
Yeah, Stack Them, yeah.
Albamu ya pili ya Juma Nature ugali.
Yeah, Stack Them, yeah. Hiyo nimeleta na ya Sinta kwa sababu ndo ilikuwa visa hivyo. Stack Them.
This is Mpalange shit. Abba Process.
Hiyo sio mzee busara, hiyo mzee busara hiyo.
Pana.
Makabo okay. Yaani mbona ikianza pale, ikianza tu unajua. Ikianza tu, yasi ianze kidogo. Hapo moja, yasi inaanza kama baa moja hapo. Ndio. Ah, si moja acha ianze. Basi ipo zuri hapo hapo, tusikize.
Abba Process. Abba Process.
Bwana sasa hapo hamna sitojua.
Nikiendelea utaijua. Nikiendelea utaijua.
Kidogo tu, kidogo tu.
Hapana.
Ah. Sasa shit. Ni Juma Nature nyimbo ya Juma Nature. Lakini sasa ungeendeleza kidogo ningejua zaidi. Lakini nyimbo ameimba Juma Nature.
Albamu yake ya kwanza ni Chanzo, nyimbo ina Juma Nature inaitwa
Sijasikia. Usinitajie wewe play ili nijue.
Kijasho kitakushuka telemka, chemka.
Chemka, chemka. Sijajua, twende mbele.
Kijasho kitakushuka.
Inaitwaje?
Twende mbele.
Jinsi Kijana.
Jinsi kijana anavyobadilisha tabia. Okay, unaweza kusogeza. Nyimbo hiyo ameimba, hiyo nyimbo inaitwa Niko Bize. Sasa nyimbo ameimba ish.
Mheshimiwa Temba.
Nani mwamba huyu?
Mchizi Mox.
No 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 no. Tule tule usinitajie.
Madi.
No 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 no.
Chris GK.
Sema Maibu ameimba na Kiuchila, nani jina lake huyu?
Jafari bwana, umetisha.
Jafari, Jafari, Jafari.
Uko vizuri. 2000 na ngapi?
Hiyo 2005.
3.
Mbona sasa naanza kukosea sasa?
Bongo Flava is too old.
Ah, imenitoka mpaka nisikize kidogo mpaka mbele. Mpaka mbele kidogo ni play play.
Abba Process. Ngoma kubwa sana hii. Big Chawa, Big Chawa.
Okay.
Biti ya nani kwanza?
Huyu ni Majani of course.
Albamu yake ni kubwa sana. Huyu rapper ni legend mkubwa sana, mwenye heshima kubwa sana, hits nyingi. Of course amefanya mageuzi.
Ah, bana ningeplay kidogo basi hadi mbele hapo. Kidogo kidogo mbele tu. Ngoja kwanza.
Aha, J-Mo, J-Mo, Bongo Records, Bongo Records, maisha boarding, ulimwengu ndo mama.
Ngoja tusikie sababu kisha. Ngoja.
Ashasema.
Sasa ndio wewe play sasa tusikie hadi hapo.
Basi ushakosa. Mimi yani mlango ushatimia.
Okay, poa, haya poa. Okay, let's go.
Maisha ya boarding.
Maisha ya boarding, all right.
Ndani ya ulimwengu ndio mama Jmo.
Okay. Ah, najua wimbo huyu na yule. Naijua. Huyu na yule, si ndio?
Ngoma ya nani?
Chorus amepiga Mr. Paul. Au sio bwana?
Sio Admad.
Mr. Paul.
Sio MSB.
Mr. Paul.
Eh.
Au sio bwana? Ameshirikishwa na nani? Ameshirikishwa na nani rapper huyu?
Yule ulifai na yule bure, huyu na yule, eh, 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 eh.
Nisaidie rapper, lakini nyimbo sinaijua tayari.
Mmoja anaingia mwingine anatoka.
Wewe nisaidie tu.
Nene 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 anakufa.
Wewe nisaidie mpaka hapo ujue mpaka hapo nishako nani nishakunyosha.
Nene nene nene. Umeshatisha sana. MJ Records.
Wakiwa ndo ngoma ya mwanzo mimi namtambua Bwana Faridi Kubanda baada ya collab yake na Nuruel, ndio hii hapa inaitwa Huyu na Yule.
Okay, thank you. Okay. Tawanyosha leo.
Uko deep sana. Mpaka kama ushawanyosha sana.
Boss. Ingewezekana ningekuwa wako. Huyo Dino pamoja na Raisi.
Raisi ile JJD
Bomba, Bamba, Raisi.
mwaka gani?
Inawezekana lakini pia na nini pia yupo mo. Nani na no, so Dino. Dino naye yupo mo, lakini huyo ameimba nani mwenye rasta huyo?
Ushaanza kupotea. Squeezer.
Squeezer. Yeah.
Pana umekosa.
Yeah.
Kwa ngoma ni ya nani?
Ingewezekana nini ningekuwa
Ngoma ni ya Squeezer.
bomba watu. Ah.
Ningekuwa wako, ila ni wewe tu na mapepe ya
Lady D na Dino bas. Lady D na Dino.
Lady JD? Lady Jaydee na Dino.
Eh.
Kosa. Ni Dino featuring Raisi.
vile ulivyobomba watu mabamba
Kwa nimesema vipi?
Lady Jaydee.
Ah, wewe umenichanganya ujue.
peke yangu.
Lakini nimeanza kusema Raisi. Nimeanza kusema Raisi. Nimesema Raisi mwana.
Oh yeah!
Umenichanganya ujue.
Star, Gritty King, Scout Jenta. There's Nundas, baby. Uh-huh.
Kitiki toka Daz Nundaz kwanza. Check, check. Scout Jenta nipo nyuma nina. Check, check.
Hiyo Scout Jenta na Daz Nundaz, nyimbo inaitwa nimesahau nyimbo inavyoitwa, lakini naijua hiyo. Yeah, hiyo naijua, lakini amepiga beat na nizoe.
Umestisha. Yeah. Nizoee.
Yeah.
Tasikiliza kisha.
Nakuhitaji mpenzi wangu, nakuhitaji,
Naam. Unaniita?
Hiyo hapo hiyo. Hiyo
nakuhitaji
Naam.
hapo hiyo.
mpenzi wangu, nakuhitaji.
Ameimba
Unaniita?
dada anaitwa Sara, si ndio? Kama sikosei. Okay. Ameshirikishwa na huyo jamaa anaitwa Casti.
Mwana wa Komba.
Yeah, Casti.
Aba, out of 100 umescore.
Yeah.
Unaweza kagesi kuipa max?
Ah, imeweza nikabeba 95 hivi.
You deserve more.
99.
96, 96.
Okay, sawa.
96.
Na nyingine, play.
Nice to meet.
Nice to meet you.
Nice to meet me. Aba, wewe ni Shazam ya Bongo Flava.
Yeah. Hata sasa hizi play nyimbo yote ya miaka 20 na ngapi kuja huku.
Sasa mimi nataka kitu kimoja nikuulize, kama kweli ni Shazam, na usikie wimbo. Ngoja ni play tena huo. Unamkumbuka pia James Dandu?
Play by USB drive.
Isaga wengubule,
Unasikia wimbo?
Angwesa.
Isaga wengubule, Isaga
Angwesa.
Wimbo KST Mwana wa Komba featuring Sarah K kama ulivyosema.
Mm. Mm.
By the way, sasa Sarah K ni mtangazaji Capital Radio.
Capital Radio, I know.
Yeah.
Yeah.
Nataka uniambie.
Mm.
Nilitoa hii challenge nauliza watu kadhaa.
Mm.
Hii ni 2001.
2000 kamili.
Ni 2000 kamili?
Eh.
Ah, okay sawa. Uko vizuri.
Eh.
Sawa, 2000 kamili.
Eh.
Baada hii ikaja Chambua Kama Karanga, Saida Karoli.
Eh. Mm.
Around 2002 hivi.
Mm.
Kwenda na tatu. Then ikaja Kidalipo, Mr Nice.
Mhm. Mhm.
Hiyo ngoma ya tatu.
Mhm.
Kutoka na Kuhitaji, Chambua Kama Karanga, Kidalipo, Mr Nice, iongeze na King'asti, ila ngoma tatu hizi, craft tatu hizi.
Mhm. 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 Mhm.
Nakupa ya nne, nitaongeza wimbo mwingine Sea.
Mm. Mm.
2003 hiyo hiyo au na nne. Naongeza wimbo mwingine Aba, wimbo mwingine wa Starehe by Feruz.
Starehe, Feruz, okay?
Sawa, hizi craft tano.
Mhm.
Na Kuhitaji, Chambua Kama Karanga, Kidalimpo,
Mhm. Mhm.
Starehe ya Feruz.
Mhm.
Ikapita miaka mingi mpaka mwaka 2017 ikatokea craft kama Muziki ya Darasa, ambayo wewe pia ni moja ya kamati ya ufundi.
Yeah. Mm. Mhm.
So tulimiss ngoma kubwa kwa muda mrefu hapa.
Mm.
Nimerejea hizi ngoma tano kwa sababu ni ngoma zi cross cut katika yani kila eneo, yani zienda all over.
Mm. Kubwa. Mm. Mhm.
Unadhani baada ya 2017 Muziki ya Darasa iliyofuatiwa na Starehe ya Feruz, baada ya Kidalimpo ya Mr Nice, Chambua Karanga Kama Karanga Saida Karoli, baada ya hii na Kuhitaji 2018, 19, 20, 21 leo ituongeza wimbo gani ambao una deserve uzito kama huo?
Mm. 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 2018, 2019 kuja huku. Sasa 2019 pale tuna nyimbo kubwa kabisa zilikuwa pale.
Wimbo gani?
Tuna Yokote ilikuwa ni nyimbo kubwa. Kwa ndio nyimbo ambayo ina views wengi kwa wasanii wa kike, unajua unavyojua wewe.
Yokote.
Ni nyimbo ambayo inaongoza kwa views. Sawa, Yokote hiyo inaonyesha dhahiri ilikuwa ni nyimbo kubwa 2019.
Unaona bwana. Lakini 2019 hiyo tuna Chibonge, ilikuwa nyimbo kubwa. Nyimbo ambazo zilikuwa yani international songs tunasema.
Nilitajiwa pia na hiyo.
Chibonge ilikuwa na wave yake, yani unajua ilikuwa na wimbi lake. Yeah, na vitu kama hivyo.
Do you think Abba baada ya hizo craft tano tulipomisi kwa muda mrefu ngoma kubwa, tuongeze Chibonge au Yokote?
Sasa hapo hujui hizo zote ni nyimbo ambazo zina yani nyimbo ambazo ziko kwenye upande wake tofauti tofauti. Chibonge ni nyimbo ya genre yake na amefanya vizuri. Au sio bwana? Na nini?
Yokote.
Na Yokote as well pia ni nyimbo ilikuwa kubwa kwenye upande wake. Kwa hiyo hizi tusifananisha, lakini zote ni nyimbo kubwa zilikuwa. Na sio kwa sababu nilifanya mimi, ni kwa sababu hata ningefanya mwingine ningekwambia.
Tuwe moja, tuongeze, tutuwe moja.
Lakini kwa nyimbo kubwa hizo. Umeona bwana?
Tuwe moja hapo, tuchukue ipi? Nataka tuchukue moja.
Hapo itakuwa shida. Kwa sababu nimefanya mimi itakuwa shida kwangu niulize. Lakini inabidi waulize wao.
Mimi nadhani tuchukue Yokote. Mimi nachukua Yokote.
Yokote sio? Ya Yokote kweli ilikuwa kubwa.
Na watu wanakubaliana na mimi. Kwa nini nakupa Yokote? Nazungumzia hapa Bongo tu, yani ku cross cut mpaka mikoani, Ndichi kule. Alafu kwenye social media, kwenye radio, TV, airplay, international wise, videos, boda boda everywhere.
Yeah. Border borders everywhere.
Down the street ilikuwa kubwa kuzidi kiasi fulani, kwa hiyo Chibonge.
Sana.
Kwa finali anaingia Yokote.
Yokote exactly.
Do you think Yokote ni kubwa kuliko Kwangwaru?
Kwangwaru ilisumbua nao bwana. Kwa sababu unajua hao ukiangalia vizuri hao ni watoto wa mama mkubwa na mdogo. Hao ni watoto wa mama mkubwa na mdogo.
Vipi kuhusu Salome?
Salome ya Saida Karoli.
Salome ya Diamond na Rayvanny.
Salome Diamond. Yeah, nao ilisumbua ile. Nao ilisumbua.
So Salome na Yokote ipi kubwa?
Chambo, Yokote kikweli ilikuwa ni kubwa sana.
Kubwa zaidi.
Lakini si
Nakubaliana na wewe, Yokote ilikuwa kubwa kuliko Salome. Yokote na Kwangwaru?
hapo kuna mchuano hapo. Yaani hapo kuna vita, hapo ipo hivi kwa sababu Kwangwaru nayo ilichafua kweli kweli.
Kuna vita. Mimi nafanya maamuzi magumu hapa.
Kwangwaru
Naondoka na Kwangwaru. Yokote haikufikia Kwangwaru.
unaweza kufanya hivyo, unaweza kufanya hivyo.
Nazungumzia international wise, kutengeneza challenge hata Kenya nini, Kwangwaru video.
International wise kwa sababu tayari au artist wenyewe hao kama Kwangwaru tayari ni international artist.
Okay, okay.
You understand me? Lakini by the time Yokote tunaona ni ya msichana yeye amefanya peke yake, lakini pia amefanya na msanii mdogo Hanstone, iliweza ku break through.
Humble,
Unaona vizuri, iliweza kupita kwenye, unajua zile, so unaweza kuona ukubwa wa nyimbo.
Okay. Hiyo point nimeielewa.
Unaona vizuri.
Na okay.
Yeah.
Basi utoe kigezo cha international.
Ne.
Mtaani pia Kwangwaru was hit.
Yani mimi kikweli mimi sina kipimo cha kupima kwamba nijue ipi lit sana, lakini hizo nyimbo zote zilikuwa kubwa. Kwa sababu ukiangalia Kwangwaru ilienda kawa kubwa zaidi, Yokote ilivyokuja kama ikazima Kwangwaru. Ndio iko hivyo. Kama ilizima Kwangwaru.
Pia zote zimeleta maneno makubwa Yokote, Kwangwaru.
Yokote Kwangwaru.
Kwenye bodaboda, bajaji, daladala, neno gani limeandikwa sana, Yokote au Kwangwaru?
Sina takwimu sahihi kwenye hilo.
Mtaani watu kutaniana, ukisikia watu wanaitana sana vipi, Kwangwaru au Yokote?
Pia hivyo si kwa sababu mimi siko sana mitaani.
Okay, kuna gari inaitwa mpaka Yokote. Ipo gari inaitwa Yokote. Nadhani kigezo cha kuscore pia cha Yokote.
Yeah.
Pia hata impact hivyo transform Maua Sama ni wimbo mkubwa.
Yeah. Kabisa.
So ndani hapa mchuano ni mkubwa sana. Tuna finalize hivi.
Haya.
Kati ya Yokote, Kwangwaru, Tetema. Tumchukue nani mmoja?
Hapo nitapata shida mimi. Inabidi waulize watu wengine, lakini hizo nyimbo zote zilikuwa kubwa na kila nyimbo ilikuwa kubwa kwenye upande wake. Unaona vizuri. Kwa kwangu mimi itakuwa kazi kidogo, lakini zote nyimbo kubwa kubwa kubwa. Tetema ilikuwa nyimbo kubwa. Tena Tetema unaona imefanya vitu vikubwa.
Mimi
Ni international song, imeenda huko, imekuwa na makolabo kwenye remix pale nini. Kwa hiyo ilikuwa kubwa sana Tetema pia. Yeah. Tetema ilikuwa kubwa zaidi.
nifanye maamuzi magumu.
Tetema ilikuwa kubwa zaidi. Tetema ilikuwa kubwa. Nisidanganye.
Ilikuwa kubwa zaidi. Yeah, kweli.
Tetema ilikuwa kubwa. Tetema ilikuwa kubwa.
You are very honest, hapa nimependa sana.
Tetema ilikuwa kubwa sana.
Wewe unafaa kuwa judge. Wewe unafaa kuwa judge kweli.
Exactly. Tetema ilikuwa kubwa.
Ile
Kwangwaru na Yokote nashindwa kupata majibu sahihi kwa sababu zote zilienda afu zote zilikuwa zina, lakini Tetema ilikuwa kubwa zaidi.
Na unakubaliana na mimi pia kwamba Kwangwaru na Yokote ni kubwa kuliko Chibonge.
Exactly.
So tumebaki sasa na Tetema. So to conclude kwamba baada ya craft kubwa kama na kuitaja Kesti na Komba na Sarah K, Chambua kama Karanga Saida Karoli, Kidalipoa Mr Nice, Starehe ya Ferooz, muziki ya Darasa, tuongeze Tetema.
Sasa ndo point yangu inarudi pale. Uongeze Tetema, usisahau Kwangwaru, usisahau Yokote.
Yokote.
Sawa sawa. Na usisahau Chibonge, kwa sababu Chibonge pia imeleta wimbi kubwa kiasi cha kwamba hadi leo kuna nyimbo zina sound kama Chibonge unasikia. Yaani Chibonge imekuwa mzao wa vitu vingine vipya kwenye industry.
Na Kwangwaru hivi ili transform sound ili athiri.
Hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia Kwangwaru unaona ina reflect to Iokote, ina reflect kuna vitu vingi vingi. Yaani kama mtoto wa mama mkubwa na mdogo hivi ukisikia Kwangwaru. Lakini ukiangalia Chibonge ilileta sound mpya hadi leo hii kuna watu wanafanya zile sound za Chibonge za vitu kama hivyo. Lakini pia nao Chibonge ukiangalia nayo imekuwa reflected kutokea mbali kwenye kizazi cha nyuma kidogo cha muziki. Kwa hiyo muziki unaenda unabadili, una transform hivyo hivyo kutokana na
Mtu mwingine akaleta mjadala. Ah, nyinyi mmeonea isiyo fair. Vipi kuhusu baba lao Kanyaga? Vipi kuhusu Mama Amina? Pale tumchukue nani?
Sasa
Mama Amina, Kanyaga au baba lao?
kati ya nini na nini?
Baba lao, Mama Amina au Kanyaga?
Hapo baba lao ilikuwa kubwa, Mama Amina imekuwa kubwa pia. Kwa hapo labda kwanza utoa Kanyaga. Au useme Mama Amina na baba lao.
Mama Amina au baba lao?
Hizo zote ngoma kubwa bwana. Yaani nashindwa ku.
Haya.
Bluetooth by USB.
Mimi mwenyewe kwa na wewe. Nachukua nani? Naichukua baba lao. Kati ya baba lao nagusanisha ipi kubwa?
Baba lao nagusanisha. Sasa tatizo hizo ngoma zimekuwa, kila ngoma imekuwa kubwa kwenye upande wake. Yaani unajua kuna ngoma ina yani hizo zote ngoma kubwa bwana. Honestly speaking, yeah. Hizo ngoma kubwa nikitaka ni pick. Unajua ukitaka kumbeba Kulwa Doto analia, ukitaka kumbeba Doto Kulwa analia. That's what I mean. Lakini hizo ngoma zote zilikuwa kubwa kubwa.
Tukirudi nyuma kama super sub B-list, tuchukue Zeze, Salome ya Dully Sykes au tuchukue Ndio Mzee?
Eh bwana, Zeze kwanza hapo ndio mzee yeye pembeni. Ah, ndio mzee liiti sema. Eh bwana. Ndio mzee bwana, hizo ngoma ngumu sana. Ndio mzee liiti, lakini ndio mzee imehiti pia chini kwa sababu Zeze na Salome, sio?
Mimi naipiga chini Ndio Mzee. Tuweke Zeze, Salome,
Zeze.
Zeze.
Zeze tunaweza kufanya yeah.
Hapa juu 2016 hapa Inde ya Konde Boy na Dully Sykes au Hainaga Ushemeji, tuchukue hivi.
Anago sema jipi?
Hainaga Ushemeji Manifongo
Mafongo. Anago sema hit kwa kweli kwa sababu yeah.
kubwa.
It's a crazy sound unajua. Yeah.
Na unadhani Sea ana deserve kuwa kwenye hii bachi, kwenye hii Sea Babu Seya?
Sir. Exactly, man. Sir is a big gem.
Inabidi iwepo.
Yeah.
Mtu akikosi kwamba bwana no, hiyo ni ngoma ya dance, haiwezi kuiweka na hizi.
Kwa sababu it's all about good music. It doesn't matter ina sound ni nyimbo ya upande yani aina gani, lakini it's all about good music sababu hata hizo nyimbo pia ulizozitaja hapa, nyimbo ni nyimbo za tofauti tofauti za sound tofauti tofauti, unaelewa vizuri.
Ah, okay.
Kuna afro nini nini na vitu kama hivyo. So hatuangalii kuhusu sound, tunaangalia kuhusu mzuri, kwa sababu kitu chochote kimekuwa kizuri tunakipenda ni kwa sababu ni kizuri, sio kwa sababu ya sound au nini au nini. Kwa sababu ukiangalia kama Chambua kama Karanga, ile sound unasema vipi?
Ah, okay.
It's kama ni traditional sound, lakini ilipenya. Segere ilikuwa vipi? Walisumbua sana kina Caesar Star, lakini ni mziki wa culture.
Hapa uko deep. Mpaka Segere unawajua.
Mimi hamna kitu sijui mzee wangu. Unaona bwana?
Kwa hiyo Sea tu ina deserve tuiweke.
Yeye ana deserve kwa sababu ni mziki mzuri.
Basi tuongezea pale kwamba ninakuhitaji, chambua kama karanga, Sea, starehe, muziki ya darasa, Kidalipo inakaa hapo.
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe.
Aba, wewe niseme ni tunu ya hii industry.
Thank you so much. Nashukuru sana.
Kwa kipindi hiki ambacho kuna hii confusion ya wapopo, sijui mapiano stuffs, sijui ni nini, trap sheets, wewe umeweza kuwakumbusha na kuthibitisha kwamba Bongo Flava is too old.
Yeah, exactly.
Nakupa challenge ya mwisho saba. Hii off air au tupite na air, na kwa sababu naweza kukuchoresha.
Wewe tuniambie chochote.
Kweli?
Yeah.
Unaweza kuhimili uchambuzi?
Why not, man? Why not? Why not?
Rappers wangu. Yaani sitaki mjadala uanze si rap hip hop, no. Tufanye vitu rap slash hip hop. Ambao mimi nimetoa vigezo vyote, sio na flow kali, anajua kuandika, sio nini, no. Nimeweka kigezo kwamba hawa jamaa hawana spare. Hawaji kutokea tena.
Kabisa.
Umeelewa?
Ndio.
Hawa jamaa hawaji kutokea tena, yani sioni replacement yoyote. There was a time unajua kuna sasa kwa wanakuja na sauti kama Banana Zorro.
Ndio, ndio.
Watu walikuwa wanashindwa sana kutofautisha Ismail na Banana Zorro. There was a time watu walikuwa wanashindwa kutofautisha pia Alikiba na MB Dogg.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kuna mkanganyiko mkubwa sana.
Exactly.
Lakini katika rap hip hop hao jamaa naona haijai kutokea spare yao.
Ndio.
Kigezo cha pili, content wise, wamecover almost kila kitu.
Ndio.
Hata nikichukua Biblia na Qur'an zile marking scheme, naweza kusema kama wameigusa asilimia 0.0000.
Okay.
Kigezo cha mwisho ni game changers. Game ilikuwa hivyo akaitwist ikawa hivi na watu wakageuka.
Ndio. Ukageuka.
Unajua watu gani hao? Nafasi ya 10 nimempa Solo Thang.
So thing, okay.
Ana vigezo vingi, umahiri wa lugha, Kiswahili fasaha na sanifu, unajua anavyo gani vile.
Ndio. Umahiri wa lugha nini.
Lakini pia craft kama Homa ya Dunia naona iko mbele ya muda, ni relevant. Na kipindi cha pandemic kama ya COVID, jamaa naona alikuwa nabii. Alafu pia uwezo wa kukaa off game akiwa nje ya nchi miaka 7, akarudi mwaka 2012 na akafanya Miss Tanzania vina utata sio nini na aka disturb. Ana deserve kuwa namba 10. Namba 9 nimempa Albert Mangwair.
Robert Mangwair, okay.
Namba 10, namba 8 nimempa watu wawili wamegongana, Juma Nature na Inspector.
Nane. Inspector, okay.
Wote nani wanawiana vigezo vyao jamani.
Yeah.
Sioni mshindi hapa.
Okay.
Juma Nature na Inspector namba 8 hapo. Namba 7 mjadala mpana sana. Wengine ambao namba 7 ilibidi awe namba 6, wengine ambao huyu namba 6 bila namba 7.
Okay.
Siku nikachekecha nikagundua no, itakuwa fair ikiwa hivi. Namba 7 tumpe Mwana FA.
FA, okay. Namba 6.
Na namba 7 nimepatia Mwana FA kwa sababu ya umahiri wa lugha, kuzalisha maneno, bado nipo nipo, alikufa kwa ngoma, unanitega, dume suruali, huyo namba 7.
Ndo namba ngapi hiyo? Okay. Maana ukisema hivyo namba 7, namba 6 yako utampa Juma Mchopanga maana yake.
Jimo.
Okay.
Umejuaje? Juma Mchopanga.
Okay.
Yeah, hao jamaa wana uwiano mkubwa sana.
Ndio.
Mchopanga ambacho naona amemzidi Mwana FA ni uwezo wa kufit kwenye joints zingine na wasanii wengine. Yule jamaa unajua ndio rapper ambaye take risk kwenye sehemu zote za collab zingi za kuuana.
Kweli kweli.
Ukisikia paa. Mimi wewe ni msanii, nini iko na langa yani ameuana. Kumiza kamiza amekuja amedisturb.
Yeah. Kweli kweli kweli.
Kafana wale watengo wa Arusha, kafana wale wa Kenya wale kimya wale, jipange.
Okay.
Kashafanya collab nyingi za kumchizi wangu remix.
Nyingi amefanya si na Jack yule Jacqueline Mengi, nikipata wangu bonge ya collab pale.
Bora nazungumzia collab za wachanaji ambao za kukamiana.
Wachanaji, okay. Lakini pia kwenye point yako kusema kwamba amejaribu kufanya vitu vingi tofauti tofauti na watu wengi na unaona na fit kama hiyo, umeona bwana.
Na watu wengi. Ana fit. Kafanya na Chege pia ngoma moja kama ni Hakim amefit. Chemistry yake na TID, Zeze, Girlfriend.
Zeze noma sana.
Umeona, afu kutozeeka flow yake bado ipo. So nimempa Jmo uwezo wa performance, nimempa Jmo.
Namba 5
Afu kuathiri pia mara wengi kwenye ujanja wa kuandika metaphors zile.
kuandika metaphors.
Huyo namba 6. Namba 5 top 5 yangu.
5.
Namba 5 nimempatia Bwana Farid Kubanda Ngosha.
Okay, Fid Q. Okay.
Yeye nimempatia kigezo kimoja tu. Ni game changer pia.
Okay.
Tulizoea uandishi wa moja kwa moja ule akina Fandesele, Chris GK, Jmo na nani. Of course akupita njia tofauti sana Mwana FA anakuja na kufikirisha hivi. Afu kuweka topics nyingi kwenye ngoma moja.
Ndio.
Pia nimempatia Farid Kubanda kuwa print na kuwaathiri wasanii wengine ambao wakaja na mfumo wa uandishi kama wake. Lunduno unajua wote wale kuja Lunduno, wale Songa, One Incredible, Nikimbishi.
Ndio. Mbishi.
Ni kama njia ya Fid Q kwenye uandishi midondoko ile.
Ndio.
Pia kubaki na test yake kusustain kwa muda mrefu consistently.
Mrefu. Na kuweza kupanda kwenye majukwaa makubwa makubwa since and then.
Pia yule jamaa ni kufanya collab na watu ambao hutegemei. Ana collab na Bi Kidude, Mzee Zaidi Zoro, ana collab sio jamaa wa Zambia, ana collab
Okay. Kwa Christian na Christian Bella.
Isha Mashauzi, Mavoka, yaani hutegemei anakuwepo tu.
Yeah.
Namba 4 nimempatia Selemani Msinde Afande Sele.
Afande Sele, okay.
Naona ana vina vyenye logic sana.
Okay.
Anafikirisha. Alafu nadhani huyu jamaa ndiye mtu pekee ambaye of course craft yake ya Mkuki Moyoni ni kubwa za album, ni hit, sio hit songs, ni hit album. Akiwa na kuinitiate mchoko kama Watu Pori ni project kubwa, kumzaa mtu kama Dito ni project kubwa, MC Koba. Alafu maneno yake yani kitu kama ile ile ambayo iko Solo Thang, so, okoa nini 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 mtazamo.
Ni craft kubwa.
Yeah, mtazamo.
Yeah.
Hata mimi pia niko nakwambia kwenye kwa solo thing kule, nikumbusha nyimbo ya Mtazamo, ilikuwa ni nyimbo kubwa sana.
Yeah.
Ilikuwa nyimbo ya mbele ya muda.
Okay.
Kama ambavyo ulikuwa unasema mwanzo.
Nice. Okay. So huyo namba 3. Namba 3, namba 4.
Namba 4.
Namba 4. Namba 3 ni hapa.
3.
Unaweza guess ni nani kwa top 3 yangu ni nani?
Kazi kujua.
Kazi kujua.
Ulivyopanga panga wewe hapo. Hebu nipe namba 3 yako hapo.
Namba 3 naona moja ubunifu mkubwa, lakini game changers wa noma kwa kutokea. Tulizoea watu wanagani kinyamwezi hivi hivi, watu waka switch njia. Wakafanya album ambazo ni hit song, ni hit albums. Wakaathiri matabaka yote, upper class, viongozi, wafanya maamuzi, middle class na mpaka tabaka la chini hapa. Man, Wagosi wa Kaya ni watu wakubwa sana.
Wagosi wa Kaya, okay.
Ukweli mtupu, ile albamu ina ngoma zote ni hit song. Kero, Wauguzi, Lidandas, Tanga Kunani.
Walikuwa wanaongea vitu ambavyo vinagusa moja kwa moja jamii.
Na ule ubunifu kwamba na kuchekesha, lakini ujumbe unakuwa mgumu sana.
Mgumu sana kweli kweli.
Wale jamani hawana spare, ni craft kubwa. Albamu ya pili Poti Kamili, albamu ya tatu Nyeti. Wale jamani ni historia. Mpaka leo yale maudhui ukiweka leo Yeah.
bado yanakuwa valid.
So hao jamani wapatia namba 3 kwa heshima yao. Namba 2. Unaweza guess ni nani? Najua unaweza uwezi kukosea namba 2.
Namba 2 kazi, yani wewe jinsi ambavyo umepanga yani. Kazi kidogo, lakini unaweza kuniambia.
Namba 2, huyu jamaa kashaongea almost kila kitu. Kile kigezo changu cha kukava vitu vingi kijamii, kiuchumi, kisiasa. Huyu jamaa anaingia.
Nani?
Kwanza ni mtu pekee ambaye aliupolish muziki ukawa biashara, aliwashawishi watu wa kada fulani hivi wakaupa uzito muziki wa Bongo Flava, wakaanza kuzingatia kumbe kuna vijana wana speak sense. Joseph Haule, J wa Mitulinga.
Okay. 100%.
Daddy, Heavyweight MC.
Heavyweight MC.
Baba J.
J.
Baba Lisa.
Yaani hiyo hadi saizi yuko valid kipaji chake na vitu anavyoimba yani.
Though kwa watu wasema ita kusema kama Ligado kama alipotea njia likengeuka, lakini
Hamna, yani unajua kama unavyosema inabidi wewe mtu at least ujaribu kuwa kidogo unaweza kuwepo hapa na kule.
Okay.
Mtu awe na kila sababu ya kukupenda. Kija huko yani hivyo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu ku na maana ukiona Kamiligado bonge la goma, aliliita alikuita.
Liliita.
Liliita ifanya vitu vikubwa. Lakini ukirudi pia kwenye kama ndio mzee haya.
Anza nyuma tu, funga mwaka, funga kazi Na HBC.
yanakava huku. Poa, yani, umeona bwana. Yani magoma mengi.
Machozi Jasho na Damu.
Yani,
Mapinduzi Halisi. Joseph Jesco Dagama. Yule jamaa ana deserve kuwa mtu ambaye wa heshima wa pili pale.
Tumwache kama alivyo. Okay, namba 1.
Namba 1 sababu guess bwana. Unaweza kuwa unajua.
Namba 1 hapo. Kazi. Unaniambia nikutajie namba 2 hiyo nisinge, lakini namba 1 nimtajie. Namba 1 ni nafasi kubwa bwana.
Kwa mtu mmoja nilivyopanga hivi nilivyoishi hapa, nikamwambia namba 1 atakuwa nani? Akaniambia Mr Blue.
Wewe.
Nataka nikusikie wewe kwanza. Ni sahihi?
Niambie nani?
Mwingine aligesa ananiambia namba 1 atakuwa AY. Mwingine akaniambia namba 1 bila wewe Joh Makini. Nikasema wote hawatoshi. Kwa sababu huyu jamaa yani ndo ali-invest, yani ali-initiate industry hii kuwa recognized. Aliseti bei ya shows, bei ya album, bei thamani ya msanii, alipambana kulegalize hii game kwamba
Natamani nijue ni mtu wa nyuma kidogo, wa katikati.
Hii game iwe legalized.
Okay, niambie nani?
Huyu jamaa ndiye msanii pekee ambaye tangia anza ngoma yake ya kwanza, ukichukua craft yake ya kwanza mpaka craft ya mwisho, falsafa yake haijawahi kupindishwa. Falsafa yake ni ile ile. Kuna wengine hapa tumepoteza wengi, yani alikuwa eleweki, anaongea kesho hiki. Amefika maisha ya ujasiriamali, maisha ya siasa, lakini bado ni yule yule. His Excellence Joseph Haule.
Au? Sasa
Joseph Mbilinyi. Sugu.
Simekwambia Sugu.
Yeah.
Okay.
Albamu almost 10 nadhani mpaka saizi.
Du?
Huyu jamaa nadhani ana deserve.
I deserve.
Kaongea mtaa kabisa, kaongea maisha kila siku, kaongea hebu kama utakata rufaa mtu yote huko unakotuangalia mimi na hapa. Sikiliza kazi ndogo tu. Kama chini ya 18 ana miaka mikononi mwa polisi. Hapo zamani pesa. Sikiliza haya ya kwa mapenzi, sikiliza Sugu. Baba.
Noma, yani top 10 yako ni noma sana, noma sana.
Nakukumbusha tu kwa haraka haraka, Ngwea nafasi ya 10, Solo Thang kwa umahiri wa lugha na comeback yake. Game yetu ni ngumu sana kufanya comeback. Ngwea, freestyle, hit songs, albamu kubwa kama hiyo AKA Mimi, ku switch na wasanii wengi tofauti tofauti. Ameprove vitu vingi sana Batman Ngwea kwa Obama RIP.
Namba 8, nimegundua ni wanawiana. Ni real Swahili rappers. Wana craft yao original, haipo popote duniani. Inspector Harun na Juma Nature. Wameongea content ya mtaani kweli ya Uswahilini yenyewe exactly. Hawa namba 8. Namba 7 Mwana FA, Mwana Falsafa. Albamu yake kama ya kwanza Mwana Falsafa, ya pili Toleo Lijalo, ni heshima kubwa sana. Namba 6 Juma Mchopanga JMO, Ulimwengu Ndio Mama ni craft kubwa sana. Namba 5 nimekwambia ni Faridi Kubanda, Ngosha. Namba 4 nimekwambia ni Selemani Msindi, Afande Sele. Namba 3 nimekwambia ni Wagosi wa Kaya. Namba 2 Joseph Haule, Professor J. Namba 1 sio kusema Harmorapa bwana.
Sawa, sawa. Nimekuelewa vizuri.
Tunawagaje ulichojifunza kwa mtu ashai kuchallenge, ananiambia mbona sijamuona Joh Makini, mbona sijamuona AY, kwa nini sijamuona Baisa ambaye amekaa kwa vizazi vingi? Maswali kwa mengi sana.
All right.
Wewe una maoni gani hapo Aba?
Kuhusiana na hiyo list.
Yeah.
Unajua wewe umejaribu ku make point of view. Umejaribu kuangalia vitu, umejaribu kuchukua muda wako kufikiria, kwa sababu hata mimi ukiniambia nipange sasa top 10, inaweza wasiwepo hao watu wengine ambao umewataja humo. So inategemea wewe umeangalia vigezo gani, lakini nakubaliana na wewe. Mimi naweza kukupa hapo, naweza nikakupa asilimia.